Club kushinda goli.
Wewe umepata ndani interview?
Sijapata kweli.
Umepata baba?
Sijapata.
Umepata.
Sijapata kweli.
Bwana
Ehe.
Sijapata.
Ahmed, tueleze imekuwa mechi ya namna gani na haya
Unafanya uhuni
Hapana, sijapata.
matokeo yana tafsiri gani?
na swali umeuliza.
Hamna, sijapata kweli.
Ehe, bismillah.
Sijapata.
Sawa. Okay. Tueleze mechi ilikuwa namna gani na huu ushindi una tafsiri gani kwenu?
Ushindi wa leo una maana kubwa sana kwetu kwa sababu moja ya malengo yetu ni kushinda michezo minne ambayo iko mbele yetu back to back. Tumeanza vizuri na Tanzania Prison na leo tumepata ushindi mwingine dhidi ya Namungo FC, na sasa jicho letu ni mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania. Tumejiwekea mkakati huo wa kutopoteza mchezo mwingine wowote mara baada ya kupoteza mchezo wa dabi. Na lengo letu ni kuwafuta machozi wanasimba baada ya kupoteza mchezo wa dabi, na lengo letu ni kuendelea kushinda ili wanasimba waamini na watambue ya kwamba mchezo wa dabi tulipoteza kimazingaombwe mazingaombwe na sio swala la ubora. Sasa ili uonesha kwamba Simba tuko bora, maana yake lazima ushinde kila mchezo ambayo uko mbele yetu. Tumeshinda mchezo leo dhidi ya Namungo, haikuwa rahisi, tumepata alama tatu, magoli matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna ganga yajayo. Swali jingine?
Na pia tumeona rotation ya kikosi tangia mechi ya Prison na hii mechi ya Namungo, rotation imekuwa ni kubwa sana kwa Simba, na pia tumeona wachezaji wakiwa katika performance nzuri. Kwa kweli unafikiri labda kocha anaangalia nini?
Ya, ratiba kusema kweli imebana sana. Kila baada ya siku mbili unacheza, kila baada ya siku mbili unacheza. Sasa ukisema uwategemee wachezaji hao hao, kuna siku wachezaji watanok uwanjani, mchezaji atashindwa hata kutembea uwanjani. Sasa lazima ufanye mzunguko mkubwa wa wachezaji ili kila mtu aweze kupata nafasi, na kila mechi ni ngumu baba, kila mechi ni very tough. Kwa hiyo ukiwa na kikosi chembamba ni rahisi mno wachezaji hao kuchoka kupitiliza. Kumbuka wachezaji nao ni binadamu. Kwa hiyo mwalimu anafanya rotation kubwa ili kila mtu aweze kupumzika na kila mtu aweze kucheza. Hapa sasa tunapata nafasi ya kumpongeza Mwalimu Fadlu Davids kwa aina ya rotation ambayo anaifanya, na hakika hii leo baada ya kikosi kutoka kuna watu walijiuliza mara mbili, leo inakwenda kucheza mechi aina gani? Kwa sababu inatoka lineup hakuna Ahoua, inatoka lineup hakuna Debora Fernandes Mavambo, hakuna Ateba, hakuna Kibu Dennis, hakuna Mohamed Hussein Tshabalala. Lazima kuna watu walifyonya tu, hii inakuwaje hii? Sasa hapo wale ambao wamepewa nafasi hii leo wamekwenda kuonesha ubora wao. Tafsiri yake ni kwamba katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena pale Bunju, mwalimu anawatumia wachezaji ipasavyo. Wachezaji wote wana uwiano sawa. Hii leo amecheza Valentin Nouma kwa mara ya kwanza anaanza, Mohamed Hussein Tshabalala. Hivi nyinyi hamjashtuka Tshabalala ameanzia benchi leo?
Tumeshtuka sana.
Haijawahi kutokea, haijawahi
Lakini mechi iliyopita aliingia sabu.
tangu elfu, wewe umeangalia mechi gani? Tangu 10,000 imekuwa ya rangi nyekundu, Tshabalala hajawahi kuanzia nje.
Alitolewa kipindi cha pili.
Achana na habari za kutolewa wewe. Tshabalala hajawahi kuanzia nje. Mara ya mwisho Tshabalala kuanzia nje, noti ya 10,000 ilikuwa ya blue.
Semaji,
Sijamaliza kuzungumza, usinikatishe. Kwa hiyo Tshabalala hii leo ameanzia nje, ni katika mambo ya kushtua mno, lakini nini mwalimu ameangalia? Kumpa nafasi Shaba na yeye apumzike, na kumpa nafasi Valentin Nouma na yeye akuisaidia Simba Sports Club. Lakini ukiangalia hakuna tofauti ya aliyeanza na aliyekuwa nje. Kwa hiyo ndio maana nzima ya kuwa na kikosi kipana na kila mchezaji anakuwa na uwezo sawa na yule ambaye yuko nje.
Tumeona pia Ahoua akifunga goli pamoja na Debora Fernandes, wote walikuwa benchi wameingia. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho umekionyesha?
Kwanza magoli ya leo yamefungwa na watu ambao hawajawahi kufunga. Sijui umenotice hilo, ukiachilia mbali Nouma, ukiachilia mbali Ahoua. Shomari Kapombe bao lake la kwanza msimu huu anafunga moja kati ya magoli mazuri. Tazama namna ambavyo Mukwala alichukua ule mpira akapiga shuti ikagonga mwamba. Sasa Shomari Kapombe wapi anaibuka kuwa shujaa ni vile ambavyo alitabiri kwamba ule mpira ungerudi. Ile ni second ball. Second ball ungetegemea either imkute mpinzani ama iwakute wachezaji wanaocheza eneo la ushambuliaji, lakini imekuja kumkuta Shomari Kapombe. Maana yake ni kwamba alikuwa anaifuatilia ile move, na hapo ndipo unakuja kupata ubora.
Bora wa Shomari Kapombe. Na bao la pili, tazama Steven Desse Mukwala alivyochukua mali akaja naye pembeni akapiga mkwaju wa katikati, Jean Charles Ahoua anafunga. Na goli la tatu Debora Fernandes Mavambo anafunga goli lake la kwanza katika ligi kuu ya Tanzania, pasi akipewa na Ateba. Kwa hiyo magoli ya leo yamefungwa na mafundi watupu.
Okay. Na pia tumeona Mukwala, mashabiki wakiwa wanalalamikia sana kutokufungwa, lakini still nani kocha bado anamwamini na bado akamaliza dakika 90. Kwa kweli labda ni confidence gani ambayo anampa nani kocha Mukwala?
Hatutafuti goli la mchezaji mmoja mmoja, tunatafuta magoli ya timu. Hicho ndo kitu muhimu kweli kweli. Tunachokiangalia, yes. Anataka kurudisha gari nyuma.
Kumalizia
Tunachoangalia ni magoli ya timu. Ni timu inanufaika vipi? Timu inapataje ushindi? Na leo Steven Desse hajafunga, lakini amesaidia timu kupata ushindi wa magoli 3-0. Amesaidia direct timu kupata goli moja kwa pasi yake kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo hiyo peke yake sisi tunampa maua yake kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Atafunga tu. Hii ndio kwanza mechi ya 7, atafunga tu. Wana Simba tusimpe pressure. Hasa hivi Simba Sports Club tunachokiangalia ni mafanikio ya timu. Mwaka mmoja nyuma huko tumeshawahi kutoa mfungaji bora katika timu yetu, lakini Simba kama Simba tulinufaika kitu gani? Hatukunufaika kitu. Tunachokiangalia hapa ni timu kwa ujumla kupata ushindi.
Au tutegemee kuchukua MVP Tanzania?
Tuendelee kumwombea, anakuja vizuri.
Chasambi amekuwa akionyesha kiwango kizuri tangia mechi ya Prison.
Natosha bana. Natosha. Watu wanataka kutoka jamani.